Wakazi wa Tarasaa, kaunti ya Tana River, wanaitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuweka mikakati thabiti ya kuhifadhi ziwa la Shakababo, gatuzi dogo la Tana Delta. Wakizungumza katika hafla ya kimataifa ya kusherehekea maeneo chepechepe ulimwenguni, wakazi hao wameitaka serikali kuu kuwekeza pesa katika kuchimba ziwa hilo na ziwa la Kongolola ili kuhifadhi maji mengi zaidi. Aidha, wameitaka serikali kujenga vizuizi vya maji kutoka ziwani humo ili lisalie na maji yake.
National government wangelitusaidia kulichimba hili ziwa. Yaani ikiwa ni, haya maziwa ni mawili, kuna hili Shakababo, kuna ziwa lingine kule chini linaitwa Kongolola. Haya maziwa mawili kama serikali kuu ingelikuja iyachimbe yaende deep, haya maji badili ya kwenda baharini yangelikuwa yakiwa stored hapa. So kama serikali kuu ilikuwa ikifikiria kuchimba mabwawa ya kustore maji, kwanza wangelikuwa wamepatia kipaumbele Lake Shakababo na Lake Kongolola. Haya maziwa mawili wakiyachimba yakienda deep, yatastore maji mengi na yatakuwa na faida kwa watu. Tulimwomba gavana kama atujengee ofisi hapa, tuiweke hii kama landing bay, ili ya kwamba zile mbegu za samaki zinazowekwa hapa, haya maji yasikauke. Kule kukiwa na landing site, kukiwa na ofisi pale, kutakuwa kuna biashara. Vijana wetu hapa watakuwa very busy hapa wakivua na kuleta samaki pale, zikinunuliwa na watu wakisafirisha samaki.
Sasa hii okay, tumeambia hatutaki uvuvi wa nyavu, maanake nyavu samaki bado mdogo, lakini kuna wale ambao wanakuja na ndoana moja moja kwa sababu ya kuwa wasikae waranderande hiyo, lakini hiyo huwa pia tunafanyia inspection ya samaki. Samaki wadogo tunataka wakae, samaki wakubwa. Wakati waziri atakuja kulifungua rasmi sasa, ndio tutakuwa tunajua hapa hili ziwa litatuongezea ushuru na tutaweza kubadilisha maisha yetu vizuri.
Mapendekezo yetu sisi ni kwamba kuwe na njia mwafaka ambayo itahakikisha maji hayakauki hapa. Kwa mfano kule mtoni pale maji ya mto yanashikana na ziwa, unatekana kuwekwe kimia ama gate valve ambayo ama intake works ambayo ita regulate maji kuingia na kutoka.
Wakazi hao wamelitaja ziwa hilo kuwa la manufaa ya kiuchumi kwa zaidi ya jamii 10,000 eneo hilo. Kando na hayo, wamesema ziwa hilo ni kivutio cha utalii, kwani wanyama porini kama vile ndovu walitegemea, huku viboko, mamba na hata ndege wakilifanya makao yao.
Jamii ambayo inazunguka hapa ni zaidi ya watu 10,000 ambao wamezunguka hili ziwa, kwa sababu tuko watu wa Tarasaa, kuna watu wa Gumba, kuna watu wa Ngao, kuna watu wa Golbanti. Sote tunategemea hili ziwa kwa maji, tunategemea hili ziwa kwa uvuvi wa samaki, tunategemea hili ziwa kwa miti ya matunda, inategemea hili ziwa. Kuna wanyama wa pori upande ule wa pili kama ndovu ambao huja kwa msimu, nao pia wanategemea hili ziwa. Kwa hivyo mazingira yaliyo hapa yanastahili kutunzwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya leo na kesho.
Ziwa pia litasaidia water table itakuja juu, kwa sababu vile visima viko juu huwa viko salt, lakini kama hii maji imeingia visima tutakuwa tunapata maji kwa njia rahisi sana. Kuna ndege wetu wa angani mara nyingi sana aquatic nini birds na hizi mashells huwa mara nyingi zinapotea. Tuko na shell ambayo inaitwa ikombe. Hii ni yetu ya Kipokomo asili, huwa watu wanatumia kama vijiko wakati zimekuja. Kila chakula kile kama matoli, yansi, unakuta wakati wa zamani walikuwa wakitumia hizo nkoa kwa kulia chakula. So tunakuta maji kwetu yana faida kubwa sana saa hii. Saa hii atasaidia wakulima kidogo kupiga maji, tutaweza kulima around na tutakuwa tuko vizuri. Alafu cha pili inasaidia pia kutupatia nafasi ya kazi vijana. Kwa mfano katika hii maji hapa, maji lazima yalindwe. Kutakuwa na kipindi cha surveillance. Surveillance group kama na vijana tutakuwa tumeadimika hapa kufanya kazi, tuhifadhi mazingira yetu, samaki wasivuliwe wakiwa na wadogo. Hiyo pia itatusaidia sana kwa upande wa uchumi.
Kule kwa inlet kuna viboko tayari wameanza kuingia huku, kuna mamba tayari wameanza kuingia huku, ndovu nao wanakuja na upande huu na upande huu wa ng'ambo ya pili. So hata hao ndovu nao nyati wote wanakuja kutegemea ili ziwa. So kwa upande wa utalii pia linasaidia, kwa sababu watu wengi, kuna wale wanakuja wanataka kuona viboko, kuna wale wanakuja wanataka kuona ndovu, nyati.
Kuna wale wanakuja specifically wanataka kuona mamba.
Waziri wa mazingira kaunti ya Tana River Mathew Baboya amekariri kuwa serikali inafahamu umuhimu wa uchumi samawati unaweza kutokana na ziwa Shakababo na maziwa mengine Tana River.
Ziwa Shakababo ni kati ya zile rasilimali ambazo tuko nazo kama kaunti kwa ile ajenda ya uchumi samawati. Tayari hii ziwa Shakababo likiwa na maji ya kutosha, tuna samaki ndani, tuko na viumbe hai na pia ni sehemu ambaye inavutia kitalii. Kwa hivyo hizi zote ni rasilimali ambazo tukishirikiana na miti ile ambaye iko inakuzwa hapa, kuna mingine ambaye kulingana na sera tunaweza tukaruhusu ikavunwa kwa minajili ya mbao na mambo kama haya. Kwa hivyo faida ziko nyingi katika uhifadhi wa ziwa Shakababo, ziwa Kongolola na yale mengine. Rasilimali zote ambazo ziko sehemu yoevu ziko pia na umuhimu wa kiuchumi. Kwa hivyo hilo tu, huo ndio ujumbe ambaye tumeletea wananchi na kuambia kwamba serikali itakuwa mshirika mkubwa katika kuwawezesha wao kama jamii kufikia hayo malengo ya uhifadhi na pia malengo ya kujinufaisha.
Dennis Maithia, KYTV, kutoka ziwa Shakababo almaarufu Shakabei, Tarasa, kaunti ya Tana River.